Chambua chambua hapa.
Eh, ninachambua. Unajua sasa maisha siku hizi na hii umri yetu yafaa tuchambue. To sharpen up our mind ama hukuenda shule?
Hapana papa, unajua mtoto wa furaha hapo.
Oh, huyu anaitanga Nasunguti.
Eh, wa
Oh, eh.
Mtoto wa furaha jana. Jana kitoka nilete makao.
Ah,
Makao kidogo.
Ache sasa, ache tu sasa, ache tu.
Mtoto wa furaha alikuja. Baba akakuja. Akapisha mlango.
Alafu kamfungulia.
Baba, si mimi ni mtoto mzuri, nikafungua mlango. Baba, mtoto wa furaha nakwambia vitu alikuwa amevaa.
Eh,
Baba, nakwambia vitu alikuwa amevaa.
Amevaa ni akabuti.
Baba, mimi nikafungua mlango.
Kocha kwanza, huwezi kuwa unaongea kama umesimama. Tonia. Tonia! Kata hiyo, leta hiyo kiti. Msee mwenzangu akae. Ni bwana, unaweza kaa hapo sasa ukuje uniambie mambo yako nisikie. Ehe, kwa makabuti alafu.
Baba, mimi nikafungua mlango. Baba, mimi nikafungua mlango.
Ehe.
Kufungua mlango. Vitu ambavyo amevaa.
Ikafanyaje?
Baba, vitu ambavyo amevaa ni si vya kuongea.
Ulinyamaza tu.
Nilinyamaza.
Alafu
Si nikaamua tu nikuje nikwambie.
He, mtoto ameharibika.
Mtoto wa furaha huko hivyo hakuna. Hatuna mtoto.
Eh. Ayuko.
Hatuna mtoto.
Ayuko.
Hatuna mtoto sisi.
Kocha kwanza hiyo. Chana na wewe mtoto wa mafura. Wacha nikwambie hapa kwangu mambo imehaya. Mambo imehaya. Watoto wananisumbua. Kwanza kuna huyu mtoto mwenye ameleta kiti hapa anaitwa Tony. Mtoto amehaya tu. Anapendana sijui na kakichana kengine tu. Yaani mtoto ananiletea headache.
Mtoto anapendana, si nilimwona hiyo siku na kijana Wepukhulu. Wepukhulu huku chini.
Eh.
Sijui ni kwa miwa. Lakini niliwaona hapo kwa mtoni hapo.
Oh! Hapo kwa Nanjala na Sipundi hapo tu kwa kona penye kuna mtoto.
Hapo kwa mtoto hapo kwa kona. Watoto wamesimama hapo.
Vaye?
Khabarera sina Mungu.
Ay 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 ay. Sino si ninakuambia mimi hata nimeshindwa. Hii ni shefuadhi. Unaona hawa watoto? Nataka unisaidie jambo moja. Mimi nataka tu nipate watoto wakiwa wote pamoja. Ni maimu katasa na mtoto vari chonde. Sasa nashanga chonde ndio nini? But mtoto tu aitwe jini ati siku hizi chenisi. Chenisi kwangu tukusema nini? Hmm? Hizo vitu mimi hapana nataka. Mimi nataka mtoto wangu kama nikupata mtu wa kumwoa ni mtu tajiri. Si unajua mama yao alinitoroka kwa sababu mimi ni masikini. Sina hata siwezi leta ukali kwa meza. Sasa mimi kenye nataka, tafuta tu mtu tajiri mwenye atakuja kutuokoa, alete mali mingi na pesa mingi. Pesa na si machisa. Hiyo ndo mimi nataka. Sasa msee mwenzangu, ukipata watoto, si uko na simu?
Ndio.
Nipigie simu. Mimi nataka nipate huyo chonde na ninamshika, nikishamshika anaozea ndani na ninahakikisha.
Ni sawa.
Sawa. Sasa msee, ewe unaweza jipea tu shughuli uende hivi. Mimi nilikuwa nataka nisome someko, ni sharpen up my mind. So unajua siku hizi pia sisi wasee yafaa tusome.
Na kwa busa.
Kwa busa. Sasa unaona, ikifika upande wa busa, unajua usiongee sana watoto wangu wajue mimi huwa nakunywa busa. Unajua nilidanganya watoto wangu mimi naendanga mkutano ya wasee wa kijiji. Narudi ninanuka hiyo vitu na wananiuliza nasema ni energy kwa sababu hawajui energy. Sasa kwa busa, msee, unaona, nataka nikituma watoto soko na nakuja kwa busa. Unajua yafaa tupike korokoro kama tatu hivi.
Tatu.
Hizo tatu tu zinatutosha.
Kwa nani umerokora?
Ah, sawa, sasa mzee, wacha mimi nisome, Wacha mimi nisome some nitakuja, sawa?
Korokore.
Haya sawa, wewe kiembea vizuri, tembea vizuri.
Ai, uije za mapema na.
Sawa sawa mzee, sawa. Ai, na leo koo inaniuma, nafanya niende nikunywe busa na sina pesa, nitafanyaje? Ai, Sawa. Sasa Tonia. Ninakuita na unasema pwe. Hata niweza kupiga fimbo ya kichwa. Huyu mtoto sasa hivi umeanza kukuwa na kichwa kubwa, si ndio? Wanakuita unasema pwe, unapweke pwekea nani? Ujue mimi ni baba yako. Mama yako alinisumbua, usianze kunisumbua. Unasikia? Sasa nataka nikutume kwa duka. Nataka uende uniletee kabichi ya 20, ndio hii pesa, kabichi ya 20. Hapo niletee sigara ya shilingi 5 na uniletee na chumvi. Alafu kiberiti ukope. Kuna unga? Oh, alafu majani utakopa hapo kwa Semwelo kwa hiyo duka. Unasikia? Alafu uangalie kenye hakuna kwa jikoni. Mafuta ya mboga iko? Vitu vyenye hakuna uende ukope kwa duka tofauti tofauti. Kuna duka ya Simwelo, ya Choni na ya Nekesa. Ukope hapo hivyo, unasikia? Unaweza enda.
Baba, kwani kila duka unataka tu kwa?
Uko na pesa ya kwenda kununua nayo, si ndio? Uko na pesa? Kwenda nunua kama uko na pesa. Kopa. Ni mimi nalipa ama wewe? Haya, sawa. Potea. Nitafanyaje? Oh, sawa. Huyu mzee yani ameniambia kuna busaa huko. Ya leo yafaa twende tuchafue. Sasa, sawa sawa. Busaa lazima nayo tukunywe leo, lazima. Sawa sawa. Wacha niendelee kusoma somako kidogo, alafu nikimaliza naenda nakunywa busaa huko kwa Simwenjoro.
What's popping, Lizzy?
Naitwa nani? Watoka?
Hapo tu hivyo nyuma.
Kwani la soko? Walai, nimetokea tu kukupenda, walai. Najua luku zako wenyewe fanya nikakupenda wewe mwenyewe. Kafiti.
Kwani ukikutana mtu yote kwa barabara unaamua tu kumpenda?
Ai, zai, lakini sasa nimetokea kukupenda wewe, sio ati nimetokea kupenda mwingine. Ni wewe.
Umemaliza kuhubiri?
Ai, zai, kwa sababu walai umeniweza, umeweza walai. Unaonaje? Unaonaje?
Hakuna kitu ya naona.
Ai, mbona wasema hivyo? Mbona wasema hivyo? Mbona wasema hivyo? Kwa sababu wewe mwenyewe yaani uko fiti, umeniweza weza hadi mwenyewe luku umeweza. Wewe mwenyewe ni mpoa hadi.
Mwenyewe najua mimi ni mpoa.
Unaonaje?
Hakuna kitu naona.
Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Sasa tufanye hivi. Wewe tu mahali pa kwenda, mimi naenda soko.
Ai, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usiniambie chochote.
Sasa nikwambie nini?
Ama ningoje utanipea jibu. Siku gani sasa? Ningoje siku gani?
Next next week.
Ai, walai huko ni mbali, huko ni mbali, huko ni mbali. Huko ni mbali. Mbona usiniambie tu saa hii? Mbona usiniambie tu saa hii?
Basi kesho.
Kesho masaa ngapi hivi?
Saa 10 hivi.
Sawa sawa, tukutane
hapa tu.
Hatuwezi kutana pengine. Sawa sawa, haina shida. Vipi? Twende.
Bana, ulimuona ile siku hapo juu?
Alafu si mtoto wa nani? Ya kuka Femi huyo.
Si ndio? Tonia, ni Tonia.
Huyo mtoto wako. Oh, sasa hii leo lazima nihakikishe enda kusema kwa baba yake. Huyu mtoto ameanza, twende tunaenda kumwambia huyu mtoto ameanza tabia mbaya, hata mimi nimeona bana.
Lazima ifike bana. Si ndio bana? Bado ni mtoto bana.
Huyu jamaa anatoka hapo kwa familia ya kimaskini na mama yake anakuwa na mdomo hivi.
Si ndio?
Juzi wamegombana kwa sababu ya deni ya wenyewe na mama hataki kulipa.
Huyo ndo unajua ako na mchezo bana. Anachezea watoto wa wenyewe.
Bana yeye ni maskini hata hizo wapeleka mbali.
Si ndio bana?
Ona kwanza, ona tu vile ako tu.
Eh bana, huyo saidia dem. Cheki vile anakaa bana.
Bana, hata ana pesa, hata fanyangi kazi.
Si ndio? Eh, ye kazi yake ni kuzurura tu kwa njia bana.
Wacha tu niambie na babake.
Ah, tuwe tuseme bana.
Mwenda?
Wetoni babaka ako wapi? Amekaa hapo tu nje ama ako ndani?
Sawa.
Sawa, twende.
Unaona ako hapo. Sasa ni kesho.
What's popping, Lizzy?
Wewe uliamuaje?
Kuamua nini?
Wewe si nilikwambia kudai, ukasema
Unadai kiaje?
mimi nataka ukuwe mtu wangu yani. Nataka ukuwe.
Wewe unapenda kujidai hivyo. Uko sure mimi naweza kuwa mtu wako?
Mi nilikwambia mimi chochote chenye unataka nitakupa mimi. Mi kama niko kwetu tuko na pesa. Wewe mi nataka tu ukubali. Mi enyewe mi nakupenda na nataka ukuwe demu yangu. Lakini
Hizo vitu zote zenye unajidai nazo si za budako.
ni za buda yangu lakini ni za buda yangu lakini ni zangu tu bado. Juu obvious tu hizo tu, hiyo ni mali yangu. Nitakupea chenye unataka.
Ah, mimi sijaitaka mahali. Vile kwetu tunaishi tuko tupo.
Sasa mbona unaringa? Mbona unaringa? Mi nakudai yani. Mi nakupenda.
Umemaliza kuongea? Hmm?
We niambie tu mi nakupenda tu. Mi nataka tu niambie hapa.
Mimi hata sijai kupenda.
Da.
Already niko na mtu.
So unaamua tu hivyo tu hivyo tu kirahisi rahisi tu. So mi wewe uko na mtu, mi nitafanyaje na mi wewe ndio naona tu, mi nitafanyaje wewe uko na mtu.
So kuna dem mwingine unaweza tafuta huku nje ama ni mimi peke yangu?
Ai. Ndio wako lakini au mimi au sijaona chochote. Ni wewe ndio nimeona, wewe ndio umenipendeza na wewe ndio nataka ukuwe demu yangu.
Sasa si mbaya kama unaendelea kuniona mimi ni sawa.
Ah.
But mimi niko na mtu already.
Sasa basi kwani huyo mtu ni nani kwanza? Kwanza kwani huyo mtu ni nani?
Utamjua tu.
Sawa, haina ngori, lakini tu jua tu nitakupata tu. Jua tu labda mimi sio mimi. Kwetu tuko na mali na lazima nitakupata tu.
Sawa.
Lazima nitakupata tu. Lakini hivyo tu ndivyo umeamua. Sawa. Sawa.
Hivyo kwani umekutana na nani kwa barabara?
Nakutana na boy tu mwingine hivi. But ame nice.
Anaitwaje?
John.
Aha, Jonte. Jonte. Oh. Namjua, nimemjua. Anatokanga wapi?
Hata sijui anatoka wapi.
Aha. Huyo tu pekee ndiye amekusumbua. Unajua umekaa huko sana, walikutuma kitambo.
Kwambia kuna mwingine tu huyu ananisumbuanga tu.
Yeye anaitwa nani?
Dante.
Oh, huyo ni kwao ni matajiri.
Mhm.
Mhm, nimemjua.
Hata ni kujidaidai na vitu za budake. Sijui hata mtu anaweza mpenda aje juu ako na vitu za budake.
Wewe fanya hivi. Tukubali tu hiyo Jonte.
Acha nifikirie hiyo kwanza.
Watoto wangu, habari ya leo? Kumeshindaje hapa? Poa.
Mnaongea kuhusu nini? Kanisa. Oh, hiyo ni mzuri. Pendani Mungu. Alafu wewe Tonia, nimekuwa na mzee ameniambia, kuna mzee mwingine huko ameniambia umeanza tabia mbaya. Na ninakuonya, wachana na huyo kijana anaitwa Chonde. Unasikia? Wachana na yeye. Mimi nilifikiria hata akili yako ita function at least unitafutie mtu mwenye anaweza tutoka umasikini. Unatafuta tena mtu masikini. Wewe. Huyo kijana nikimpata na wewe ninamweka ndani. Afadhali umwambia wachana na maisha yako, unasikia? Sasa wewe kitu mnafanya wachana na yeye. Alafu maji iko. Manje nitaka kuoka tena, nataka iko koti munioshe. Ninatoka nayo mbali sana. Maji iko. Haya, chukueni mitungi mniende muniletee huko maji. Haya, harakisha. Mzuri sana wachukuu wangu, mzuri sana. Mama kunitembelea leo.
Eh.
Karibu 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 kaa hapa. Mnakaa na msee mpate maarifa.
Leo nilikuwa nimekuja kutembelea hapa, nimeona siku hizi unatembeanga tu huko huko, hata upitangi huko kwetu.
Wachukuu nawaambia, shughuli ni mingi. Lakini baba na mama wanaendeleaje?
Wako sawa tu, lakini kuna kitu nilikuwa nimekuja kuambia, sikuwa naona iko inaenda vizuri.
Kani tena mchukuu wangu nini nakusumbua?
Huyu mtoto wako Tony ameanza kutembea na kijana mwingine anaitwa John.
Handi Tonia huyu mtoto atakuja kunua juu ya pressure mimi. Ah.
Nimepata hapo hivyo juu.
Hapo kwa kona hapo hivyo.
Hey.
Tumewapata hapo kwa kona wanaongea.
Walikuwa na kijana mwingine ameparada hivi, alafu alikuwa na kofia nyingine ya green.
Huyo kijana hata wameniambia tu. Na mzee mwenzangu ameniambia tu Tonia amekuwa na Chonde wanonge.
Oh.
Yaani huyu mtoto ameanza kuleta tabia, anataka kunifunjia heshima kwa hii area. Na achumi ndio ni mzee hapa hivi mwenye ameenda miaka.
Kanji alikuwa anasema ati amkubalie.
Huyu mtoto mimi ataniua bai. Na saa mtoto akuja aniue mimi. Mimi baba yake kangali, mimi baba yake mtoto anakuja kuniua.
Na kwani hata kwao ni masikini tu. Mamake juzi amegombana huku hivi kwao.
Ai. Musemi nitakufa pressure.
Hata ana pesa za kuleta hapa hivi nitachukua huyo mtoto.
Kitu cha kwanza kwao hata huyo mtoto simba hana. Kitu cha pili huyo mtoto ni mchafu mchafu. Kitu cha mtoto acha huyo mtoto, yani huyo mtoto nilimsaa kucha niue, lakini waacha tu. Nitapika huyu mtoto mpaka aingie kwa line hivi venye mimi nataka. Sasa nyinyi kitu mnafanya. Asante sana wachukuu wangu kwa kuniletea taarifa. Nitashughulikia.
Tunaenda kuona rafiki yetu huku hivi.
Ni sawa sasa, nyinyi kama mnaenda ni sawa, lakini asante kwa kuniletea ripoti.
Sawa, kukaa sisi twende.
Tembeni vizuri.
Eh.
Mimi si ataniua.
Nasikia anatokea kwa mzee Femi. Unajua mzee Femi?
Oh, namjua. Kwake ni mahali fulani hapo.
Bana sijui kwao sijajua vizuri, but huyo mtoto bana nimemkufia vibaya sana.
Oh.
Lakini bana shida anaringa sana.
Oh. Unajua buda yake alikuwa anataka msee mwenye kwao ni matajiri. Alafu kuna pesa, so ndo nitakuachia huko.
Nilikuwa nataka sasa bana demu nimemchapia hizo vitu lakini anielewi. So ingekuwa sijui vizuri. Ai. So hapo bana unaweza ukanisaidiaje?
Hapo kani kitu mzuri nikupeleke kwa baba yake mwenyewe.
Kwa budake bana. Ai, kwa babake si anaweza akaleta shida.
Bwana mnaongea tu bana.
Are you sure anaweza akanielewa?
Anaweza kuelewa.
Sawa, kama anaweza akanielewa mimi Niko tu sawa.
Yaani si bora kwa ni matajiri. Atakubali.
Sawa. Sasa nataka unipeleke.
Basi tushike.
Nimekuja tuongee kiasi tu, sijui kama unaweza nisaidia.
Ongea nisikie.
Kuna boys wawili hivi wananisumbua, sijui hata nikubali nani. Mmoja anaitwa Jonte na mwingine anaitwa Dante.
Na kwa hao watu wawili unapenda nani zaidi?
Jonte.
Kwa vizuri.
Ona kama unaweza penda place gani hapo wewe?
Mimi naona wachane tu nao wote.
Sasa napenda Jonte, namwacha aje na nampenda.
Jana atakudanganya tu na kesho yake atakuacha.
Haezi. Haezi nidanganya.
Ni sawa, wewe mwenyewe umeamua.
Poa basi tena mimi niishie.
Sawa, bye.
Janga budako anajua tunakuanga na mahusiano na wewe.
Mhm.
Nimwambia
Mm.
sasa nitafanyaje? Akasema
Hajakubali.
anakuanga aje, anakuanga mkali, anakuanga aje.
Anakuwaga mkali.
Yaani bana, yaani naogopa, yani naogopa tu sana. Ataleta shida. La sasa.
Tayari hata ashaanza kuleta shida.
Ai, wallahi ungemwambia hata kidogo. Sawa, cha kufanya mimi nianza kupanga kutoroka hadi. Yaani ungemwambia hata kidogo, mimi nataka kutoroka.
Sasa kwa nini unatoroka?
Sasa umeshaniambia budako ni mkali, sasa nitafanyaje? Tafadhali.
Sasa wewe ni kumconvince tu.
Ungemwambia, haya wallahi, kama sasa mimi nitamconvince aje. Nitamconvince.
Na do.
Wallahi mimi mwenyewe sasa, sasa mimi hata kwa mwezi kushika hata tu 5 ni shida. Yaani hata sijui nitapata wapi pesa yenyewe. Tunasema nitapea budako.
Kwani huna job?
Ai, job yani. Mimi mwenyewe hata nikashafukuziwa job, yani hata sina job yoyote. Hata hii 5 bob yenye unasikia tu watu wanapata kwa mwezi, yani mapesa zimejaa kwa nyumba. Mimi mwenyewe hata hiyo 5 bob hata sina. Sasa nitapeaje budako hata hiyo pesa na mwenyewe hata sina chochote.
Unakuja tu kumconvince. Unasema bye.
Walai kama budako nasikia hata hadi yani hata hawezi sikia kama una pesa hadi.
Unaweza pata.
Yaani inamaanisha anakuuza wewe hadi. Unaona? Sasa kama mimi sina pesa, hakuna pata cha kuongea na budako hadi. Unaona?
Sawa.
Sasa nataka kufika hivi kwa boma kiasi.
Poa.